E bana, zimepita takriban wiki kadhaa tangu King of Singeli Dulla Makabila kutoa taarifa kwa umma kuwa ameshuti video ambayo imegharimu pesa nyingi zaidi na hakuna msanii wa Singeli ambaye ataweza kushuti video ghali kama ambayo yeye ameifanya. Video hiyo ilikuwa haijatoka, lakini leo rasmi saa 8 mchana imetoka video ya dakika 1. Shout nyingi sana ziende kwake mwenyewe Dulla Makabila, bonge moja la melody, lakini pia uandishi mkali sana umetumika humo ndani. Wimbo unazungumzia masuala mazima ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini pia inatukumbusha kuna muda tutakuja kujutia kwa vile ambavyo tunavifanya tukiwa duniani. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu sana, hasa kwa uhai, pumzi, afya na vile vyote ambavyo anatupatia. Shout za pili ziende kwa director Majagi, amefanya video kali sana, mjumuisho wa mastaa ndani ya video ya dakika 1. Hii inafanya kuonyesha kuwa ni moja ya strategies ambazo wasanii huwa wanatumia kuhakikisha ngoma zao zinatembea kwa namna ile ambayo wao wanahitaji. Tuliona hivyo kwa Nandy wakati anatoa wimbo wake wa Asante, alijumuisha mastaa kibao kwenye video yake Asante. Amekuja kufanya pia Dulla Makabila. Kwa namna moja ama nyingine, huu unaonekana ni mkakati rasmi ambao wasanii wameamua kuutumia. Shout za mwisho ziende kwa Good Master, producer wa hii hapa ngoma ya dakika 1. Amefanya kile ambacho huwa anafanya kila siku, ndio maana anaitwa Monster Like a Monster and this is the Good Master. Kitu kikali sana ametutengenezea na hopeful itakuwa ngoma kali sana mtaani kuanzia hii leo mpaka kuendelea. Kama hujapata nafasi ya kusikiliza hii hapa ngoma, chukua time yako, nenda kaisikilize au kaitazame, alafu dondoka kwenye peji zetu zote za Cawabe Media, tuambie umeona kitu cha tofauti gani kwenye wimbo wa dakika 1 kwake Dulla Makabila, lakini nini umejifunza kutokana na wimbo wa dakika 1 wa Dulla Makabila, si ndio? Mimi naitwa I am Kinda na hii hapa ni Cawabe Media.